Naam, na uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimewataka wananchi wa vyama mbalimbali vya siasa kuvaa uzalendo kwa kujadili nchi badala ya rangi za bendera za vyama vyao kama alivyokuwa mwasisi wa taifa hili hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa utawala wake. Kauli hii ya CHADEMA imekuja ikiwa taifa linakabiliwa na mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya viongozi waliopewa dhamana ya uongozi katika nyadhifa mbalimbali serikalini kufuja mali ya umma. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Zanzibar, Salum Mwalimu, akichagiza salamu ya chama hicho kwa wakazi wa kijiji cha Kiabakari wilaya Butiama mkoani Mara. Mwalimu anasema ni vizuri viongozi wa sasa wakawa kiigizo cha kweli cha maisha ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetanguliza uzalendo mbele kwa kutojilimbikizia, jambo ambalo kwa sasa halipo.
Na nchi hii sio kwamba haina fedha, nchi hii inahitaji mambo matatu tu: dhibiti matumizi, panga matumizi, simamia vizuri matumizi. Wabaya wajibisha, sio longolongo. Leo nimewaambia Mwalimu Nyerere alikosa 50,000 hapa, lakini leo kuna watu wameiba mabilioni, wameshiriki ufisadi katika sakata la escrow mabilioni, wanaenda kuhojiwa, wanasema milioni 10 za mboga zile.
Mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA Bavicha Patrobas Katambi ameshauri muda uongezwe wa kutoa elimu juu ya katiba inayopendekezwa, huku mdau wa chama hicho Yusuf Kazi akisihi viongozi kuwa wazalendo katika nchi yao.
Mwanafunzi wa sheria anasoma sheria mwaka wa kwanza, somo la katiba analisoma kwa mwaka mzima. Somo la katiba, kuisoma katiba tu mwaka mzima.
Tunahitaji tubadilike ili tuweze kupata viongozi bora ambao hawatakuwa na mianya ya rushwa, watakuwa na uwezo wa kujilimbikizia kupitia madaraka waliopewa na wananchi.
Awali, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu amemtembelea mwenyekiti wa ukoo wa Burito Chifu Wanzagi kijijini Butiama na kueleza kuwa mawazo ya watu juu ya katiba inayopendekezwa yaheshimiwe pamoja na kusambazwa kwa wingi wa rasimu ya katiba.
Muda unapofika basi tujitokeze, lakini tuongozwe na hali ile ya amani, ndio, na mshikamano kama Watanzania. Anayetaka ataipendekeza kwamba hii ni nzuri, asiyetaka atasema hii ni mbaya, lakini mwisho wa yote haki itendeke, kwamba wamesema nzuri na wangapi wamesema mbaya.
Salum Mwalimu na ujumbe wake wamemaliza ziara yao ya siku moja wilaya ya Butiama mkoani Mara kutembelea kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maeneo ya kihistoria na kuzungumza na wananchi. Abdallah Tilata, Star TV, Butiama, Mara.